Sogo Pesa, Majority Leader, Bunge la Wananchi Jacaranda, Kenya and abroad.
Umejaa ngori.
Oh, Mr. Speaker, nimeshikwa na butwa bumbuwazi nikisikiza ati mtu akipakwa mafuta kama bibi ya Ruto ndio amechoka kumwombea. Nani sasa anaweza tuambia hapa ati Ruto bado ako na upako ya mafuta? Ruto bye! Mambo ni one time. Mbona ninasema ni one time? Bwana Baba Raila Amolo Odinga alisema vizuri on a broad daylight in a public ati mimi pia ni binadamu, kama nimekosea mtu yeyote naomba msamaha. Ruto hakusikiza Raila akiomba msamaha, akamsafirisha mpaka Bondo. Ruto bye! One time. Kwa sababu gani? Saa hii nasikia hata SHA haifanyi, na statistics yenye nimefanya Mr. Speaker,
Ulishaongea wewe, wewe Nyasiongo, ulishaongea.
Order members. Order. We, mimi ndio wa kutoa direct. Mimi nasema hakuna swali until further notice.
Asante Speaker. Mr. Speaker, SHA haifanyi. Hakuna vile unaweza niambia ati 29 million Kenyans wana register kwa SHA na wenye wanalipa SHA ni watu 5 million peke yake. SHA haifanyi, haina pesa. Mr. Speaker, control hecklers that do not know what SHA is.
Alipoteza na mbuzi. Hebu mpe mic.
Mr. Speaker,
Anaishi peke yake, mpe mic.
mbona ninasema ni one term? Mr. Speaker,
Takuja unikelele.
President William Samoei Ruto hakuna project yenye anafanya, ni kutenga, kutenga, kutenga na kutenga. Hata hivi karibuni watu wa Vihiga wametengewa milioni zao. Hatuwezi kusahau ametengea mpaka Mungu kanisa State House. Yaani mtu anadanganya mpaka Mungu, ndio maana anakonda. Hey!
Anaitwa Ndakonda.
Mr. Speaker, niingie kwa ODM. Bwana Mbadi anataka kukuja hapa kusimama gavana Nairobi. Babu Owino anasimama gavana Nairobi. Evans Kidero anakuja kusimama gavana Nairobi. Bwana, kwani nyinyi hamna macho na muone tu Ruto anawapanga nyinyi Wajaluo, mnataka kusafirishwa, mnauawa, mnapelekwa kaburini na mnamalizwa mpaka kisiasa, na hamuoni bado. Mjaluo mwenye kichwa yake imejaa sewage anasema tuta. Ha? Kichwa kubwa na akili inatoshana full stop, unasema tuta. Mr. Speaker, mimi nataka kumwambia Mbadi, Mbadi, ukikuja kusimama gavana Nairobi, hivyo ndio umeisha kisiasa, umeenda. Wanga ndio yule anamalizwa na nani ule deputy wake Makwanga anaenda kusimama na UDA, atapewa support.
Kidero. Magwanga. Wanga bai.
Wanga ba!
Ii.
Hey. Mr. Speaker, mimi ningependa kuwaambia Wakenya, watu wa ODM, Deuteronomy yenye nimesikia mwingine akiongea hapa, ukisoma Deuteronomy inasema vizuri tena inaeleza ya kwamba baada ya Musa kukufa, Joshua na Caleb ndio walifika Canaan.
Ule ni mugonjwa.
Kama baba alikuwa Musa wetu na alikufa, Bwana Joshua na Kalebu wa Nyanza ni James Aggrey Bob Orengo na Babu Owino.
Haya.